Yes, jana nilikuletea takwimu na numbers zinazohusu album ya Harmonize ambayo of course imeendelea kufanya vizuri. Bahati mbaya kidogo ilianza kwa kutetereka Boomplay na ilifanya vizuri katika mitandao mingine. Sasa tayari katika ukurasa huo huo wa Boomplay hii album imeendelea kufanya maajabu mengine tena. Sijui, huenda watu labda kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo wanavyopata nguvu ya kwenda kustream na kwenda kusikiliza vizuri. Of course kipindi anaachia kulikuwa na pressure kubwa ya promo kwa upande wa WCB, lakini pia kulikuwa na pressure kubwa ya ushindani ya mashabiki. Hivyo kulikuwa na kelele nyingi sana katika mitandao ya kijamii, huenda iliwafanya baadhi ya watu kutotenga muda wao vizuri kusikiliza. Sasa baada ya kelele kuisha ama kupungua kwa sasa, ndipo watu wanaporudi kwenda kuithamini na kuisikiliza zaidi. Nilikuletea moja kati ya video iliyopita hapo kwamba Wakazi alitoa neno lake naye kwamba ni album bora na Harmonize ameandika historia, hivi inabidi tuzidi kumheshimu kwa historia hiyo ambayo ameiweka. Album tatu ndani ya miaka 4 si jambo dogo, kuna watu wakubwa wengi tu hawajafikia rekodi hiyo. Sasa leo tena album ya Harmonize Made for Us imeshafikisha zaidi ya streams milioni 1.5 katika mtandao wa Boomplay. Ikumbushe tu kwamba hii ni album ya nyota muziki wa Bongo Flava, Konde Boy ambaye ni CEO pia wa recording label ya Konde Gang, ambayo sasa rasmi Made for Us imefikisha streams zaidi ya milioni 1.5 kwenye mtandao wa Boomplay. Ni album ambayo ina jumla nyimbo 14 na ambayo iliachiwa rasmi tarehe 28 Oktoba mwaka 2022, ikiwa ni album ya tatu tangu kuanza kwa karia yake. Kama nilivyokujulisha, ni album ambayo iliachiwa kipindi ambacho kuna pressure kubwa sana ya ngoma kibao katika circulation ya muziki wetu, hasa kutoka katika kambi hizi hizi zenye mvutano lakini kubwa zenye wafuasi wengi zaidi. So hongera kwake kwa sababu ameendelea kupenetrate bila promotion, bila media tour, lakini pia bila shows, bila kitu chochote, na alizungumza kwamba hatofanya kitu chochote. Mwisho wa siku bado imeendelea kufanya poa. So katika kipimo ambacho nadhani alijipima ili aweze kujirank, yawezekana kwa sasa Harmonize anaweza kawa ni miongoni mwa watu ambao majibu anaweza kuyapata yakija positive sana kwa upande wake. Hongera kwake kwa kweli, si jambo dogo na si jambo la kubeza hata kidogo. Album kufikisha streams zaidi ya milioni 3 katika mtandao wa Audiomack sio kitu kidogo. Na Boomplay sasa inakuja na kujikongoja, imeshagonga tayari milioni 1.5, ina maana ikiwa nusu ya Audiomack. Hii ni kitu kizuri, ni pongezi kubwa sana kwake. Audiomack ni worldwide, Boomplay pia hivyo hivyo, lakini una nguvu sana Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Unaweza ukaacha ujumbe wako hapo juu ya album hii, lakini una kipi cha kumwambia Makonde Konde Boy Jeshi ambaye safari hii pia amekuwa akiandamwa vile vile? Acha comment, mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Mjini Instagram tunapatikana kama Hatua TV, lakini pia ukitufollow nasi tutafollow back moja kwa moja. Tuachie ujumbe wako wa maoni, ushauri na kitu chochote, pia bila kutusahau kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Asante na kwaheri kwa muda.